Ninakukaribisha ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, popote pale ulipo, tukapate kumwabudu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Karibu katika ibada. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Oh. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Sote tuseme funua, funua neema ya familia, funua
Neema yako
mataifa,
mataifa yote
oh, funua Inatupigania Yesu. Neema yako inatushindia Bwana. Neema yako inatushindia Yesu. Neema yako inatushindia Bwana. Neema yako inatupigania Mwokozi. Hata wakati hatustahili Yesu, unasimama nasi. Tunalitukuza jina lako. Mshukuru Bwana Yesu kwa wema wake katika maisha yako. Yeye ni mwema kila siku, kila wakati. Wewe ni mwema Bwana. Nalitukuza jina lako Yesu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Bwana. Oh, oh, neema yako Bwana Yesu, neema yako Mwana wa Mungu inatushindia kila wakati Bwana. Asante kwa neema yako. Uongezeke Yesu tunapozidi kupungua. Uongezeke Bwana tunapozidi kupungua katika maisha yetu. Nalitukuza jina lako Mfalme wa amani, maana ni kwa neema yako tuko hai siku hii ya leo. Ni kwa neema yako tunapumua siku hii ya leo. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa upendo wako Yesu. Asante kwa huruma zako Mfalme wa amani. Oh, oh, neema yako. Sema neema yako. Tuimbe neema yako, kwa kweli imetutosha. Oh, neema yako. Oh, neema yako. Oh, Bwana. Neema yako imetuweka hai siku ya leo Yesu. Neema. Tunaishi na kutembea kwa neema Bwana. Neema. Oh, neema yako. Oh, neema yako Bwana. Neema yako. Neema yako Bwana. Oh, neema. Tusipitwe na neema yako Bwana Yesu. Neema yako. Neema yako Bwana. Oh. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Haleluya Bwana. Tusipitwe na neema yako.
Ndio siku moja nikawaambia hapa, mtu huyu unaye kukwaza kila saa huyu,
One day I told you here, one offending you every time here.
misemo yake wewe umgeni kila siku kwake,
Her utterance, are you foreign to her every day?
huyu mkeo, huyu mumeo, huyu ambaye kila saa umejaa vita na uchungu, vita na uchungu, hata ufe leo uende jehanamu kwa uchungu.
Your wife or your husband here. That every time you are full of battles and wrangles, today you die and get to heaven.
Huyu ni mgeni kwako kila siku huyu,
Is this person foreign to you every day?
hujakuwa mwenyeji kwake huyu.
Are you not used to her?
Mwenyeji anajua vichochoro vya mjini kwao,
As a resident, you know the streets in your village.
hata hashangai.
You're not even surprised.
Wewe hujajua misemo ya mtu wako huyu na majibu yake,
Haven't you know the utterance of your partner here and the way she responds back?
hata hajapofyewa tena na kuachia unga, hujajua hiyo.
Though he speaks ill, but he gives you the packet of food, then you get to bitterness every time.
Hata unajaa uchungu kila saa tu. Huyu mtu mgeni kwake kila siku tu,
Are you foreign to this person every time?
hujajua huyu mume wangu, mke wangu, mwanangu huyu ni wa msemo hii.
Haven't you known my husband here, my wife here? My child here speaks this way.
Mungu muokoe.
God save him.
Unajaa uchungu kila siku, ni vipi?
You get to bitterness every day. Why?
Ili uishi na mtu mpaka uwe mwenyeji kwake, umuelewe ni wa msemo gani, umuelewe ni mwenendo gani, umuombee.
For you to live with somebody, it's until you are used to him or her. Understand the manner of speaking. Understand the morals or the conduct she has. Pray for him or her.
Kumlaumu hakutamuokoa, kumchukia hakutamuokoa, lakini kumupenda na kumuombea,
Don't blame her. It won't save you. You hate her, it won't save her. But loving her and praying for her,
kujua ya kwamba huyu amenaswa na shetani,
knowing that she has been captivated by the devil.
na ikiwa uliona wokovu maishani mwake, basi aliyemuokoa na yule hata yule atamuokoa nao.
And if you saw salvation in her life, so whoever saved you will also save this person here.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Ndio muwe humu mjue tuko safarini,
That's why be here knowing we are traveling.
tunatoka imani mpaka imani.
We come from faith to faith.
Muishi kila mmoja aelewe mwenzake
You live everybody knowing your partner.
ni wa msemo gani, ni wa mwenendo gani, ni wa majibu gani.
How does she behave or talk?
Maana hakuna jua saa wala wakati.
Because no one knowing the time or the hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndivyo tumelelewa hapa na baba Misha na mama mwanzilishi.
And that's how we've been raised by our founders here.
Walielewa Rimba ni wa maneno gani, ni mtu wa kiburi, ni mtu asiyetaka fedheha.
They understood Rimba talk this way. Rimba is one of pride, doesn't want dismay.
Kwa uvumilivu wao ndio tuko hapa.
Through their perseverance, you are here right now.
Wewe mtu huyu akukwaza kila siku huyu, hujaelewa misemo yake, mwenendo wake.
One offending every day, your partner here. Haven't you understood her behavior?
Ili uishi na mtu yoyote yule mpaka uwe mwenyeji kwake, si mgeni kila siku.
For you to live with any person whatsoever, it's until you are used to that person, not foreign every day.
Nilizungumza neno hili mwaka jana, sijui ni mwaka huu mwezi wa ngapi.
I talk this way, I don't know last year or this year.
Uwe mwenyeji.
Be used to her or him.
Mwenyeji wako huyu ashangaze mgeni, lakini si wewe.
Your own person here. To surprise a visitor, but not you.
Hata awe macho mekundu, babu ujinga, mara amepoa tayari.
However, red eyes, you are stupid in what?
Sasa chakula umepika, wewe unabaki hasira kila siku.
At times, he's cool. Have you cooked the food? You stay in anger every day.
Jana alikuwa hivyo na juzi.
Yesterday he was there, the other day he was there too.
Uchungu hautamuokoa, vita havitamuokoa,
Bitterness won't save him. Battles won't save him.
kuzira chakula hakutamuokoa.
Boycotting food won't save him.
Tangu zile chakula, maana amekudharau, umemgeuza.
Have you changed him that way?
Lakini kumpenda alafu kumuombea, Mungu muokoe mwenyeji wangu huyu, umuponye, umugeuze vile ulivyoniokoa mimi, muokoe na yeye.
But loving her and praying for her. God save her. My own person here. You heal her and change her. The way you saved me, save her too.
Ndio utaona wokovu unakuja nyumbani.
That's when salvation will come to this house.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi.
That is it.